Hello guys, mko aje? Mi niko poa, niko salama. Welcome back to my channel. Continue to subscribe, like, comment, share. Leo nataka tuzungumzie huyu Mombasa Cement. Kama wewe ushaiishi Mombasa ama ushaipata msaada kwa njia moja ama nyingine. Mi kwa upande wangu nimekuwa jana wakati nilisikia amekufa, nimerudisha mawazo yangu. Kuna wakati nilikuwa nimesota mwenzangu. Wenzangu, nilikuwa nimesota, kusota ile kusota kabisa, lakini nilikuwa nimesota mwenzangu, nilikuwa nimesota wakati huo. Huyu mzee ametoa watu mbali, na kama kabila zote zingekuwa kama huu mzee Mombasa Cement, yani kila yani hata huu mzee, hata President William Samoei William Ruto haezi fikia huyu mzee, hawezi kumfikia. Yani huyu mzee ukienda kwake hata hatawahi kukuuliza we ni kabila gani, we ni Mkristo ama we ni Muislamu. Saa hii ukikutana na mtu hata ukiingia kwa hizi nyumba za Waarabu zenye tuko, utasikia mtu amekuuliza we ni Muislamu ama we ni Mkristo. Unasikia, yani ni kama wanabanguanga. Sasa Waislamu wanapenda sana kubangua, sisemi hivyo, lakini Waislamu wanakuanga na ubanguzi sana, wanapendanga kubangua. Manake mi nimeishi nao, mi nimeishi na Waarabu Mombasa, nimeishi na Waarabu hapa, kwa hivyo mimi nawajua hao Waswahili, yani hao Waislamu wanapenda kubangua. Mtu utasikia anakuuliza uko na wewe ukikutana na yeye atakuwa anataka tuwe ukuwe Muislamu. So guys, wacha tuache mambo ya dini, wacha tuache mambo ya dini kando. Kuna siku moja niliamka nikawa sina chochote, nilikuwa natafuta kazi. Mimi kwa wale wenye walikuwa wanaenda Kibarani, kuna wakati mi nilikuwa nafanya kazi Kibarani. Kibarani ni mahali Mombasa Cement nafikiri alinunua hapo pahali kulikuwa jala taka kitambo, kulikuwa jala taka kitambo, akachukua. Hata wakati huo walipelekana sana na Hassan Joho, sijui kama kuna watu wanakumbuka. Akachukua hapo, kulikuwa na bahari nusu, kuko na bahari nusu hiyo hapo Kibarani ni karibu na port, wanalingana. Akachukua mchanga, imagine bahari iko deep, na akachukua mchanga akaitengeneza kukakua mpaka juu. So mi kuna wakati niliamka nikawa sina chochote haki, sina chochote, wacha nichukue kitu ya kuwekelea mkono niwapatie udaku vizuri. So nikaamka nikapata we sina chochote. Nikasema wacha tuende mimi na rafiki yangu, mama mwingine rafiki yangu akaniambia twende Mombasa Cement tukatafute kazi. Nakwambia tukarauka. Huyu mzee alikuwa hati si yule, ni vile tu yeye alikuwa anatumia hizi pipe za mkojo kuenda choo, hiyo ilikuwa shida sana. So tukatoka hapo tukaenda. Tulipoenda mimi na rafiki yangu tukaenda tukatafute kazi. Mwanzo tulienda kwanza tukaomba msaada, tukaruhusiwa na askari. Kwake watu wanaingianga 24/7, watu wanaingia 24/7. Tukatoka nyumbani, mimi nilikuwa naishi Bamburi. Tukatoka hapo tukaenda kwa Mombasa Cement nyumbani. Tukafika tukafunguliwa geti vizuri, tukaingia ndani. Tukaomba kazi mimi na huyo rafiki yangu. Tukaomba kazi na tukaomba msaada. Wakati huo nilikuwa na kasichana kangu kakiwa kadogo kadogo, hakuwa kamekuwa sana. Kuna changamoto unaweza pitia, usione mtu tu amesimama hivi ukaona ametoka hapa. Kuna changamoto unaweza kutana nazo, hata unalala nje ya gate, nje ya mlango, umebaniwa mlango. So tukaenda na ule rafiki yangu kwa Mombasa Cement, tukaingia tukaomba msaada. Hiyo siku ilikuwa siku yenye anapea, kuna kuanga na siku yenye anapeana misaada. Tukaingia sisi tukapata msaada, tulipata pesa kidogo. Alafu tukauliza pia kama kuna kazi, manake kila siku hatutaenda kuomba msaada kila siku, itabidi tufanye kazi. So wakati huo ndio Kibarani ilikuwa inafunguliwa, wale wanakumbuka Kibarani wakati huo ilikuwa inafunguliwa. Sasa wakati huo ameanza kugawa mikate, soda, ameanza kugawa huko Kibarani. Tukaenda tukapata kazi. Akasema hapana, patieni hao wamama kazi. Kuna kazi ya kupangisha watu foleni. Watu wakikuwa foleni, mnawapangisha foleni vizuri, ndio watu wasichanganyikane. Unajua Wakenya naye ni Wakenya. Mtu amechukua mkate na soda, Na anarudi tena anaruka mwenzake anaenda kuchukua tena. Ingawaje ulikuwa uzuiwi, uchukue 10, uchukue 20, bora tu wale wenzako wa kwanza wao wamepata. So nikapata kazi hapo. Sasa nikawa tunaenda siku ya kugawa msaada, siku ingine tunaenda kuna miti, mi nataka nirudi Kenya niende nikaangalia hizo. Kuna miti tulipanda karibu pahali kuna mabendera. Sisi ndio tulikuwa tunapanda zile miti zile. Sisi ndio tulikuwa tunapanda hizo miti. So tukaenda ile siku hakuna watu hawapewi kitu, manake ilikuwa kuna siku za kupewa hizo vitu. Watu hawapewi hizo vitu, tunaenda tunapalilia, tunaenda tunapanda miti, tunawekea miti maji. Mashallah. Mombasa Cement hakuna mtu atafanana kama yeye. Hata President Ruto hawezi kukaa kama Mombasa Cement. Ukiangalia zile sanamu ziko pale, zile zenye ziko Mwembe Tayari, zile zenye ziko pale roundabout Makupa, zote ameunda, yani ameunda Mombasa kama yake, ameunda Mombasa yani kama kwake kabisa. Alafu hata hao watu wake, hao wenye sasa hao ndio maskini. Kuna hao watu wenye wanawasimamianga, tuseme wanakuja na gari, wale wenye wanaendanga na hizi gari za wacha gari za simiti. Kuna inaitwa Nyumba Colors ama inaitwa nini? Kama inaitwa Nyumba Colors. Kuna jin hapo. Kuna hiyo wako na hizi za nini rangi za kupaka manyumba. So hao watu wote amewajengea nyumba, ghorofa ndefu sana iko pale kona Mshomoroni. Ghorofa ndefu kabisa iko pale kona Mshomoroni. Yaani ghorofa hata si moja. Na imagine alijenga hizo ghorofa na akanunulia mtu kila kitu na wanaishi free. Hawalipi chochote na kila mtu ako na gari. Nani mwingine? Yaani huyu mzee alikuwa achagui, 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 we ni Mkristo, we ni Muislamu, we ni kabila gani? Ukifika mwenzangu, huyo mzee wacha aende, yani wacha aende mahali alijichagulia, lakini natamani yule kijana wake akue kama huyu mzee. Huyu kijana wake wacha akue kama huyu mzee. Huyu mzee alikuwa na raha yake akiwa duniani. Unajua hata kama alikuwa aoni watu wengi, yani alikuwa kutoka kitambo yeye alikuwa mgonjwa, ako na shida ya kuenda chooni, alikuwa anawekewa pipes. Yenyewe amesafa, hiyo ugonjwa imemsafisha sana. Yani amesafa sana kwa hiyo ugonjwa, lakini hakuna mtu kama yule mzee. Hakuna. Hakuna. Mi najivunia tu Disemba watoto wanapewa ball. Yani zile vitu zinahusikana na watoto. Watoto ndio wanaweza kukuambia Mombasa Cement anakaaje. Kwa hivyo guys, msione, unajua nilikuwa naona kwa video watu wanakimbia wakimkimbiza. Usiulize watu wanamkimbiza mtu mwenye amekufa. Ile upendo alifanya kwa hao watu. Ile upendo alifanya kwa hao watu. Mombasa Cement alikuwa mzuri sana. Ile upendo alifanya kwa hao watu. Wewe unafikiria unaamka na ukienda hata kwake hutakosa kitu na hutafukuzwa. Sio ile ati saa hii ukitaka kuenda kwa Ruto mpaka upite mageti mangapi ndio muone. Ama ukitaka hata kuenda hata huyo gavana wa Mombasa saa hii, hata Ali Hassan Joho wakati alikuwa gavana, unapitia mambo mengi ndio umfikie. Lakini huyo hakuna yani kuingia tu kwa gate awaone, azungumze na nyinyi kidogo na afanye nini, arudishwe ndani. Yani amekuwa mtu wa maana, amekuwa mtu wa maana. Alafu watu najua watu wanampenda. Watu wa Mombasa ndio wanajua, wale wanaishi Kibarani, wale wanaishi Mikindani, wanaishi Bangla, wanaishi Magongo, hata hawa Makupa, hata Wachuda, hao ndio hata wale wenye wanatoka Bamburi, Mshomoroni huko wanajua Mombasa Cement ni nani. Manake unatoka kazini ya mjengo, una chakula, umesota, hujakula chochote, lakini ukipitia tu kwa Mombasa Cement jioni utapata chapati, utapata maharagwe, utapata mchele, mashallah. Wacha tu, yani utapita tu utakula. Mwanzo kama una bibi, kama una bibi ni wewe tu na una pesa, utapitia hapo utapata chakula na utakula vizuri na utakula, yani na utarudi nyumbani. Hakuna kama ye. Maji, watu wa Bangla, watu wa Mikindani, maji inakuja huko, vile maji huko inasumbuanga. Maji hata kama Bangla yote hakuna maji, yani huyu mzee atawagawia maji. Roli itakuja uchote mitungi, ukitaka uchote 20, 50, hiyo ni shauri yako. Wa huyu mzee muache tu, huyu mzee muache. Aki Mungu, Huyu mzee Mungu amsaidie, Mungu amweke mahali alijichagulia, lakini ni mzee na nusu, ni mzee na nusu. Mimi natamani niende Kenya, ile miti niliyopanda niende nikaichukue video nione hiyo miti inatoshana aje. So guys, continue to subscribe we. Yaani mimi niko mahali alinitoa ndio nikuje huku Saudi Arabia, nilikuwa nafanya kazi hapo. So mahali alinitoa, hiyo kukumbuka mahali alinitoa, yani ndio, yani nasikia tu furaha yangu. Hata kukufa kwake sijasikia uchungu sana, manake najua Mungu amempeleka mahali anafaa. Alafu alisuffer sana na ugonjwa, aliteseka sana na ugonjwa. So mi najua tu Mungu aliye juu mbinguni, manake hakuna mwanadamu anaishi milele, hatuwezi kuishi milele, lazima tutakufa. So mimi ni furaha yangu mahali alinitoa, hata mpaka hapo hapo ndio nilipata mtu wa kunileta Saudi Arabia. Nashukuru sana. So guys, subscribe, like, comment, share na wapenda. Mwah.